Nchi yetu. Ninaomba tulitumie kongamano hili kwa faida kubwa ya kuikumbuka Pangani, lakini kubadilishana mawasiliano ili fursa zilizoko Pangani ambazo haziko mahali pengine tuwashawishi watu wengine kuzifata Pangani, na zile ambazo haziko Pangani tutumie fursa hili kwa ajili ya kuwaalika watu wengine kwenye maeneo ambako ziko. Ninaomba nichukue nafasi hii vile vile kuwapongeza tena Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kuwa washirika wakubwa na taasisi zake zote, kituo chetu cha uwekezaji nchini kwa kuona umuhimu wa kushiriki wenyewe kwenye shughuli hii. Unajua, kwa kawaida tunapenda kushughulika na mambo makubwa tukiacha madogo madogo. Nataka nirudie hilo. Tunapenda kushughulika na mambo makubwa, tunaacha madogo madogo. Tunapenda kuweka msukumo mkubwa kwenye mambo makubwa ya kitaifa, tunaacha ya chini waliko watu. Kama wilaya zote zingekuwa na ubunifu wa kufanya matukio ndani ya wilaya hizo, imani yangu wizara na zenyewe zingepunguziwa mzigo wa kufikiri kwa niaba ya wilaya. Kwa hiyo nataka nitoe wito kwamba sisi tuliomo serikalini, wilaya zinazobuni na kuja na ubunifu wa namna hii, tuwaunge mkono, tuwaone ni wenzetu na wala sio washindani wa mawazo. Kwa sababu iko changamoto, akiwaza mdogo mkubwa anaona umenitime, hili jambo nilipaswa kufanya mimi. Kufanya hivyo tunachelewesha. Ni lazima wote tufikiri kuona tunasukuma mbele ndoto ya Mheshimiwa Rais, ili Mheshimiwa Rais afikiri mambo makubwa madogo madogo, akishuka akute sisi tumeshayamaliza, kwa sababu tunao ushirikiano mkubwa. Mfano huu ni mfano mzuri, na nimefurahi kumwona mkurugenzi mwenyewe wa bodi ya utalii amekuja. Nimefurahi kuwaona. Niwaombe wote tulioko hapa tutumie fursa hii ya kuwasaidia Watanzania kuwaondoa kwenye umaskini. Kila mtu mahali pake atimize wajibu wake, asisubiri kutumwa, jitume. Huwa napenda kuambia kama kuna kazi yako unapaswa kuifanya, ifanye, usisubiri mtu kukutuma. Ukisubiri mtu kukutuma, hata ikifanyika hutasifiwa wewe, atasifiwa aliyekutuma, wakati ni kazi ilikuwa ikuwa ya kwako. Kwa hiyo nawapongeza sana wale ambao hamkusubiri kutumwa kuandaa mambo haya, mmefanya wenyewe, mmeshirikisha wenzenu. Imani yangu tutakuwa na joint effort ya kusukuma hili jambo kwenda mbele, na mwisho wa siku tuwe na Tanzania iliyo bora zaidi, Tanzania ambayo Mheshimiwa Rais anaota iwepo. Na sisi tunaamini kwa nguvu alionayo Mheshimiwa Rais, kwa msukumo anaouweka, Tanzania itapiga hatua kwenye nyanja zote za utalii, lakini kwenye nyanja nyingine vile vile. Nataka niwashukuru sana na niwapongeze sana kwa kuanzisha scholarship ya kufundisha watoto utalii. Leo hapa tumegawa scholarship 20 kwa ajili ya vijana wetu. Niwaombe vijana wote mliopata scholarship hizi mwende mkasome. Narudia kwa sauti ya pole pole kama mzazi, mwende mkasome. Mwende mkasome. Jamani, mwende mkasome. Fedha hizi wamejinyima badala ya kufanya jambo jingine. Wamekupeni ninyi ili mwende mkasome, mje mwasaidie Watanzania wengine. Kwa maneno mengine, fedha hizi zimewekwa kama uwekezaji kwa ajili ya kupata zaidi kesho badala ya leo. Badala ya kuchonga dawati kwa ajili ya watoto, wamejinyima, wamekupeni ninyi mwende mkasome kwenye chuo cha utalii. Natamani mkifika pale shuleni mwende mkasome kwa hasira, mjione kama watu mliotumwa na nchi kwenda kupambana kwa ajili ya nchi yenu. Kama mnatoka Pangani, muangalie wanapangani wanavyosubiri matokeo na vyeti vyenu na utaalamu wenu kwa ajili ya kuja kuwasaidia kukuza utalii. Nendeni mkasome, nendeni mkatie bidii, na kwa chuo na wanachuo na wakufunzi, wapokeeni kwa upendo vijana hawa, wafundisheni waje waimarishe.